Kwanza ukitaka kujua Zitto ni mpinzani ama sio mpinzani, waulize Chadema. Ndio maana wanamuita Ndumila Kuwili. Ukitaka kujua ni mpinzani wa kweli, brother, hawa watu hivi vyama wanavitumia kama platform za kutafuta maisha. Hakuna, nataka nikwambie leo, hawa wapinzani hakuna hata mmoja ambaye pale alipo sasa hivi eti anawaza mimi nakaa naumiza kichwa kwa ajili ya Watanzania. Hayupo. Kila mtu anataka kuwatumia Watanzania kutimiza ndoto zake. Tundu Lissu ndoto yake ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anawatumia Watanzania hao ili atimize ndoto zake binafsi. Zitto ndoto yake ni kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo naye anapambana kuwatumia Watanzania kuhadahada watu. Mimi nakwambia hivi, mimi nimekuwa mpinzani kwa miaka yote. Hayupo mpinzani kwenye nchi ambaye anakaaga nyumbani kwake ati sipati usingizi kwa ajili ya Watanzania. Kila mtu apati usingizi kwa ajili ya familia yake. Wanatafuta hiyo platform. Na leo nitakwambia, walikuwepo watu Chadema. Mfano mzuri, kuna mtu alikuwa anaitwa Patrobas Katambi, ni naibu waziri, alikuwa Chadema. Alikuwa Chadema. Na alikuwa ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa. Alipotoka Chadema akaja CCM, wakaona ana uwezo wa kuongoza, wakampa nafasi. Leo anafanya kazi vizuri. Alikuwepo Silinde, alikuwepo Mtatiro, walikuwepo watu wengi, Bananga, mwenezi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi vyama ukiviangalia sana ni platform ambayo vijana wengi, watu wengi wanaenda kujiestablish, waonekane na Chama cha Mapinduzi ili wakatumikie nchi yao kwa usawa. Kwa hawa watu wengi unaowaona wako kwenye hivi vyama vya upinzani, wengi hayupo mwenye nia ya dhati kwamba mimi ni mpinzani nginja nginja niwaletee maendeleo. Hakuna huyo mtu. Kila mtu anatafuta platform yake ya maisha. Leo tunazungumzia habari ya Lema. Lema familia yake iko wapi? Iko Canada. Hawa ni raia kabisa wanaolipwa na mishahara. Tundu Lissu iko wapi? Leo wanatuambia sisi kinuke, kikinuka wewe na watoto wako mnaenda wapi? Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani sisi tunadanganyana ili kuharibu utulivu na amani ya nchi. Kwa hiyo hawa watu wote wanachotafuta ni maisha na hakuna mwenye nia hiyo ya dhati. Ndio maana wenye akili timamu tukaona ni vizuri tumuunge mkono huyu mama ambaye ndiye unamuona mwenye nia ya dhati ya kuwaletea Watanzania maendeleo na utulivu.
Hapo hapo Jimmy, wewe ni mtoto wa Mama Kizimkazi kama ambavyo umesema na umezungumza, lakini tumekuwa tukiona watu ambao wanajitokeza kumchallenge mama ni wengi. Kuna muda mnanyamaza. Kuna mtu kama Mange Kimambi amekuwa akizungumza mambo mengi, na nyie watoto wa Mama Kizimkazi mpo na mmenyamaza. Je, hayo anayoongea hayawaumizi? Ni ya ukweli au vipi?
Au mmemshindwa kwamba yuko mmemshindwa Mange Kimambi?
Yaani tumemshindwana? Tunamshindwaje sisi Mange Kimambi? Sisi tumemwona anapiga kelele hana tija. Yaani anachokileta kwa jamii huyo Mange ni nini hasa ambacho utaona labda kinakuja kinasaidia hili taifa? Hana hiyo tija. Wakati mwingine vita nyingine unashinda kwa kunyamaza. Vita nyingine unashinda kwa kunyamaza. Biblia inasema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Muonye mwenye hekima atakupenda, mpumbavu atakuchukia. Hiyo ni Biblia. Sasa hatuwezi kuwa tunajibu kila mtu kila mtu kila mtu. Lakini niwaambie, ukiona mbwa anabweka, ujue nyuma mwenye mbwa yuko jirani. Haya mambo hayafanyiki kwa bahati mbaya. Hii ni mikakati ya makusudi ya kutuondolea utulivu na amani yetu ambayo tuko nayo. Kwa sababu ukaangalia kama huyu mnamsema nyinyi Mange Kimambi, ana fakti ipi inayoonyesha huyu mama sijui nini? Huyu Mange ndio huyu mama alipoingia madarakani mlimuona anamkumbatia mama pale Marekani. Hao hamkumuona nyinyi, hamna vyombo vya habari. Leo imekuwaje? Vipi kama tukisema kuna proposal zake ambazo alizihitaji hazijafanikiwa, ndio kwa sababu sasa hizi ni hasira? Kwani hujawahi kuona mtu ameachwa tu na mpenzi ana hasira kwa sababu ya kuachwa? Mara akwambia yule anakibamia, msimuone hivyo, kumbe ana hasira za kuachwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na nchi ambayo mnamjibu kila mtu, mnamjibu kila mtu. Sisi tunachokisema, tuko kwenye taifa letu, tunaipenda nchi yetu, tunapigania taifa hili kwa wivu mkubwa. Hayupo yoyote atakayeharibu uchaguzi. Oktoba tunatiki kama kawa. Hayupo mtu atafanya uchaguzi huu usifanyike. Hayupo, kwa sababu mwenye nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo ya Tanzania katika hao wapinzani unaowaona, mimi nawajua kuliko nyinyi. Hayupo. Wote wezi hawa wapigaji, mimi sinawajua. Na siku wakijikanyaga, nitakuja na presi moja inasema watambue hawa. Nitawaweka pale na mambo yao yote. Hakuna mpinzani nchi hii mwenye malengo na ninyi wa Tanzania. Wote wametafuta platform ili wapate maisha yao na familia zao.
Sawa kaka Jimmy, turudi kwenye filamu kidogo. Inasemekana wasanii hampendani kabisa. Narudi nasema hivi kwa sababu ya Wastara. Wastara bwana amesema hata leo hii akifa wasanii msiende kumzika. Kaka Jimmy, hampendani, ni kweli?
Hatupendani sasa kivipi?
Anasema mnasubiri mtu matatizo kishamkuta ndio mje kuchangia watu.
Mnasubiri
Kwani yeye amepata matatizo mara ngapi na watu wamejitokeza mara nyingi? Unajua vitu vingine msipende tu kusema sema hivi. Halafu kwa nini jamani, mnajua watu wana shida nyingi. Kwa nini wewe ukisema tu, kwa nini amekuja kuambia nyinyi? Sisi tuna vyama vya waigizaji kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa. Kwa nini asipeleke huko? Amekuja kuambia nyinyi. Nyinyi ni mahakimu wanahabari kwamba nyinyi mkisema ndio watu wataenda. Kwani ni kweli hakuna watu wanaoenda? Je, tuko wasanii milioni 15 Tanzania, tunaweza kwenda wote patatosha? Wakienda wachache si wamewakilisha? Mimi nafikiri ni pengine anaumwa, kwa hiyo ile hali inamchanganya, lakini si busara pia kuja kuambia wanahabari wasanii wanikifa wasije, tutakuja. Umeona, kwa sababu tumekuwa tunashiriki matukio mengi, na wakati wewe unaumwa hauko msanii peke yako, wako wenzio nao wanaumwa. Kwa hiyo leo mtu yuko huku, ndio maana tunagawanyika, lakini mimi naamini wapo wasanii wamekwenda na sisi wengine ambao hatujakwenda kumuona yeye tumeenda kuwaona watu wengine. Kwa hiyo ni sisi swala la kupendana, kwanza niwaambie ni kupendana sio lazima. Yani kupendana sio jambo la lazima. Unanielewa? Kwa sababu upendo sio lazima nije kukuona. Naweza nikakupenda ukiwa mbali tu. Kwa hiyo mimi na wewe kupendana sio jambo la lazima. Ila tunatakiwa tuishi kwa umoja na kusaidiana. Kama kuna mtu ana changamoto aseme, jamani mwenzenu nina changamoto 1 2 3. Lakini kutuwekea hivi viapo vya msije na nini, hii haikai sawa sawa. Hii sio sawa sawa.
Kaka Jimmy, tuhitimishe hapo, tunajua upo kazini na utusamehe sana kwa muda huu hapa. Wewe ni mtu wa karibu sana wa Shamsa Ford na ulisema kwamba ni ndugu yako kabisa, mnaishi vizuri. Juzi kuna kitu kimetokea, Shamsa Ford alituma diss track kwa Rose Ndauka. Alikuwa ameandika pale kuna msanii wa hip hop sasa hivi alianza vizuri haonekani. Na Rose Ndauka pia amejibu, ameitana maneno mabaya kimsingi. Haupatagi muda wa kuongea pengine na ndugu yako Shamsa Ford kuzungumza mambo kama hayo?
Mimi ninachojua wale ni marafiki, walikuwa wanataniana.
Kweli?
Yani Rose na Shamsa hawawezi kugombana hata siku moja. Walikuwa wanataniana, wale ni marafiki wa karibu, ni watu wanaelewana mno. Kwa hiyo mengine haya ni wanajuana wao wenyewe, lakini hao wote ni watu wazuri, mimi nawafahamu vizuri. Utaona mmoja ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi na mwingine ni mzee wa Zungusha. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani, lakini sisi hatupendani ama hatuko pamoja kwa sababu ya vyama tunavyotoka. Tukiwa pamoja kwenye tasnia, hilo tu linatutosha. Ukiamini katika chama kingine, kama mimi nilikuwaga Chadema, lakini bado walikuwa marafiki zangu watu wa CCM, wasanii wenzangu. Kwa hiyo wao wanajuana na wanapendana.
Kauli moja kwa msanii mwenzako mkongwe kwenye game ambaye Madebe.
Nani? Nimwambie nini sasa?
Madebe ni mtu ambaye kazi zake kwa sasa hivi ambazo kipindi miaka ya nyuma alivyokuwa anachia kazi kwenye mitandao zilikuwa zinaenda kama zinaenda zinasizwa. Lakini sasa hivi baada ya kuachana na mke wake ni kama karudi zaidi kwenye mtandao. Kama unamfuatia kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, ni mtu ambaye ametumia nafasi kipindi anazungumzia kuhusu Chanuo, na yeye ndio mtu ambaye ameweza kulike.
Hapana, Madebe nafikiri nyinyi hamumfahamu. Madebe alikuwa anafanya vizuri kabla hata hajakuwa na huyo mwanamke. Huyo mwanamke alimkuta Madebe yuko njiani anafanya vizuri kabisa. Na
Hapa katikati hapa kama Madebe mtu ambaye alikuwa amepoa.
sasa kupanda na kushuka kwenye mambo ya kitasnia ni vitu vya kawaida kabisa. Hata nyinyi kwenye shughuli zenu kuna wakati vitu haviendi vile kama ambavyo vilikuwa vinaenda. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Kama kuna mahali pa kuboresha kazi zake, azidi kuziboresha. Lakini mimi ninavyomfahamu Madebe, kwa sababu mimi namfahamu Madebe siku nyingi. Madebe ni msanii ameanza kufanya vizuri kabla hajakuwa na huyo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hajawahi kuwa sababu ya Madebe kushuka ama kupanda. Isipokuwa kilichotokea ni hali za kawaida za kitasnia. Hata mimi kuna wakati nakuwa naenda viral na kuna wakati na drop. Wapo wasanii wengine.